Karibu tena, mimi ni Steven Jesalu. Karibu sana, tuendelee na simulizi yetu kama ambavyo tunakumbuka mahala pale tulipoishia. Atugonza tayari alikuwa ameshawasili katika soko la matunda akiwa na kijana Patrick, wakiwa na mazungumzo pale, na mara baada ya Patrick kuzungumza hisia zake, wakashtuka na kugundua wapo katikati ya soko. Atugonza alimtazama Patrick kwa umakini sana, akaendelea kuyatafakari maneno yake. Patrick hakutaka kujaribu kupepesa macho yake, alituliza macho yake kwenye sura ya Atugonza. Atugonza alikosa ujasiri, akaamua kuondoka. Kijana Patrick alimsindikiza kwa macho. Atugonza aliondoka kwa mwendo wa haraka sana. Baada ya kupiga hatua kadhaa, Patrick aliangaza huku na kule, akasema hapana, hii siyo sawa. Akaamua naye kumfuata. Watu waliendelea kuwashangaa katika soko lile la matunda. Kama kwa hali ya kawaida wangesemekana ni watu ambao walikuwa wakifanya mchezo wa kuigiza filamu, lakini kumbe walikuwa kwenye uhalisia. Atugonza aliondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Alipofika tu alipokelewa na bibi yake. Bibi alishangaa akamuuliza, mbona umerudi mapema leo na mbona hujarejea na mboga kama ilivyo kawaida yako? Kabla Atugonza hajajibu swali hilo, aliinama chini kidogo akashusha pumzi. Kwa mara ya kwanza leo mapenzi yamenifanya niende kinyume na malengo yangu. Ni maneno ambayo aliyazungumza Atugonza katika moyo wake. Kisha akanyanyua uso wake akamtazama bibi yake, akamwambia, samahani sana bibi, leo nimekosa matunda. Nimefika pale matunda yote yaliyokuwepo hayakuwa na thamani nzuri sana katika biashara, mengi yalikuwa yameharibika, imebidi niahirishe, nitakwenda kesho. Kisha Atugonza akautuliza uso wake kidogo kwenye macho ya bibi yake, kisha akaondoka akaingia ndani, moyoni mwake akijisemeza, kwa mara nyingine tena leo nimedanganya kwa sababu ya mapenzi. Akaingia chumbani kwake, alijitupa kitandani akatulia. Baada ya kupumzika kidogo, alijigeuza, mguu mmoja ukaubeba mguu mwingine. Sura yake kama mtu ambaye alikuwa akihesabu migongo ya bati, lakini kumbe sivyo. Akili yake ilikuwa mbali sana, ikiyawaza yale maneno mazito ya kijana Patrick aliyomtamkia pale sokoni. Lakini wakati wote huu Patrick alikuwa pembeni ya nyumba yao, kwa sababu alikuwa akimfuata mguu kwa mguu mpaka alipofika nyumbani pale. Atugonza hakulitambua hilo. Atugonza aliendelea kuyatafakari maneno aliyotamkiwa pale soko la samaki, lakini pia aliendelea kuvuta picha kwa kile alichoambiwa. Tangu alipokutana na kijana Patrick, Atugonza alijikuta akitabasamu tu yeye mwenyewe. Kuna muda alikuwa kama anatamani alione tabasamu lake yeye mwenyewe. Alijigeuza kushoto na kulia pale kitandani.